Hello guys, najua mmenizoea kazi yangu ni kurekodi kuhusu wasanii nikiwaambia eti vile Diamond, Rayvanny, I don't know, Harmonize, sijui Mbosso wamefanya nini na nini, sijui BN, sijui nyimbo ya nani ni kali, but sasa niko na ujumbe mzuri kwenu bana. For the Kenyans, I hope mliona what happened in Uganda wakati wa election. Ah, mliona tu nyenye, mliona pia what happened in Tanzania, walipiga kura na time ya kuapishwa kwa rais wao wakafungiwa mtandao, the internet was switched off, unaona? Yeah, kind of dictatorship that happened hapo, wakalazimishwa kukuwa na president ambaye hawakuwa wanamtaka. Anyway, haituhusu, yeah. But hata nyi mnaona venye walifight, waliandamana kwa street, hata sisi tumeng'ang'ana, tumeandamana, but you can't compete with those with money. Yeah, mtu akiwa na pesa hawezi pigana naye, so it ended up useless. Je, haikutusaidia. What am I trying to say? I'm saying that kama hujachukua kura, chukua kura ndugu zangu. Only votes, I guess, we try and votes. But kuandamana didn't work. We try and votes, yeah. Tujaribu kupiga kura na ukienda kupiga kura, go vote ukiwa uko na akili timamu. Usipige kura tu kwa vile unapiga, yeah? Chagua kiongozi mwenye unajua huyu atakuchagulia mtu juu they work with delegates. Delegates wa Kenya it's like kama university. Ukichagua delegate wa ICT kama mtu wake ni baba ama I'm sorry, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kama delegate wake ni Ruto atampigia Ruto. So just look at how the hierarchy is. Unaona, ukichagua mbunge wako, ukichagua MCA wako, ukichagua sijui nani au all those stupids, ukiwachagua juu all are stupids. Why? Because wanaficha white tu side. They won't say mtu kama ni wa Jubilee, ni sawa, ni obvious kiongozi wake ni yule wa Jubilee. Kama mtu ni wa UDA obvious atachagua. Na sometimes you don't have options, yeah? Unakuta huyo wa UDA ndo yuko. Okay, they do steal the votes and it's something that is not negotiable. Yani si kitu ya kwanza kwa eti hawaibi ama some of them, all of them do steal votes, all of them do pretend that ni wazuri, but in real sense no one is good. Yeah, personally I would recommend guys, chukua kura. Mimi niko kadi, je wewe? Just take votes guys. When time ya kupiga kura imefika, piga kura, rudi kwa nyumba, stay peaceful, wait for the results, yeah? Usiende kuandamana huko ukufe. We need more lives, yeah, than death. Tunahitaji watu wengi wenye wanaishi. This country is at a mess. Msiandamane, msiende kuchokoza nchi, msitafute vile mtakuwa abducted. No, just stay humble, stay peaceful and wait for God, to pray to God for him to heal this country. For me, East Africa is in a big mess. I don't trust any leader in the East Africa. I don't see anyone as a good leader. I don't see all those dramas that are happening on social media. Sijui oh, huyu anajiona mzuri ama huyu ana roast mwenzake. No, all these are just dramas. Those people do drink water together, do go for night dinners together. Wanajuana. So msiingie kwa hiyo trap. Hakuna hata mzuri. Even if it's Riggy G, no. If it's I don't know, Matiang'i, no. If it's who, no. Babu Owino, no. There's no anyone who is good. Sakaja, a very big no. Huh? Fatuma Achani, a very big no. Ooh, Joho, all of them have sold this country, yeah. Wanajifaidisha wao tu, mwananchi wa kawaida anaumia. So we chukua kura, go decide by yourself. Usitangaze, yeah, go decide by yourself. Usianzishe movement yako yenye itasumbua ama itafanya u end up into something that is risky, yeah. My friends, tukae tu tukiwa pole. Chukua kura, chukua kura, it's not far. Piga kura, Let's stay humble. Tukiomba Mungu mema yatufuate. Yeah. It's only God who can heal this country. We don't think if we can, we have fought enough. Kama ni Twitter tumefight, kama ni physical kwa ground tumefight, tukiwa Nairobi, tukiwa Mombasa, but still they can't listen to us. So the best way to listen to us is through the votes. Hmm? Yeah. But personally, kama ningekuwa na uwezo, if I could brainwash people, or kama ningekuwa na uchawi, I could brainwash every Kenyans not to go to vote. Yeah. Ningewaambia msiende kupiga kura. But at this level, when you say you want to go to vote, kuna wenye atavote. Yeah. Kuna wasaliti tu ndani yetu, kuna wenye anapenda pesa, watapewa 200, 300, wataenda watapiga kura. So it's hard to say don't vote. So the best thing to say, vote. Piga kura, pigeni nyote. Voting is the easy word kwa sababu tutafanya sote. But about not voting, no, wasaliti wako. Watu wako na tamaa huku nje, my friends. So otherwise, kwaherini. My name is Bas Mtoto from Ukunda Diani. Let's meet in the next video. But niko kadi. Je, wewe uko kadi? Thank you guys.